Leo nataka nikupe njia mbili rahisi sana za kuwapa zawadi wazazi wako na wakafurahia siku zote za maisha yao. Yaani hizi ni njia mbili rahisi sana ambazo huhitaji kutumia nguvu sana, ambazo ukizifanya utaona kabisa kuna uhusiano mzuri sana unazidi kuongezeka kwa wazazi wako na hakika watakupenda na watafurahia sana uwepo wao. Njia ya kwanza, wanunulie wazazi zawadi. Fanya tathmini uweze kujua wazazi wako wanapenda kitu gani au walezi wako. Yawezekana wanapenda kusoma vitabu kama hiki hapa. Hiki ni kitabu kinaitwa Muda na Wazazi. Kuna vitabu vipo vingi sana, lakini hiki ni mahususi kwa ajili ya kujenga mahusiano mazuri kati ya kijana na mzazi wake. Kwa hiyo wanunulie zawadi. Unaweza ukanunua hata pia vitenge, nguo. Angalia wazazi wako wanapenda kitu gani na alafu wanunulie hicho kitu kama zawadi na alafu utapima matokeo yake. Lakini njia ya pili ambayo ni nzuri sana. Sasa hii njia ya pili ukitumia vizuri inaizidi ile njia ya kwanza kwa asilimia kubwa sana. Hii njia ya pili, wasaidie wazazi wako kuhakikisha uchumi wao unakuwa. Yaani hii ndio iwe zawadi ambayo unaifanya katika maisha yao. Kwa hiyo unaweza ukawafundisha wazazi wako vitu muhimu vinavyofanya pesa yao iweze kuongezeka. Unaweza ukawafundisha mambo kama ya uwekezaji wa pamoja, ukawasaidia kwenye miradi yao baadhi ambayo ukawa msimamizi, ile miradi yao ikaendelea kukua na kuongezeka ikaleta faida za haraka sana. Kwa hiyo hii ndio zawadi kubwa ya pili ambayo kama ukitumia vizuri ya kuweza kuwasaidia wazazi wako kuhakikisha uchumi wao unakuwa, hakika utaona kuna matokeo makubwa sana na uhusiano utazidi kukua mkubwa sana kati yako wewe na hawa wazazi wako. Lakini njia ya tatu ambayo ni kama bonus, unganisha hizi njia mbili, ile ya kwanza na hii ya pili. Hapo sasa utakuwa wewe ni master class individual na utaona matokeo yake. So wewe utachagua njia ipi kati ya hizi mbili? Kazi ni kwako. Be the change of yourself.